Ni kipindi cha maombi na maombezi kinachokujia kila siku ya Jumatano muda na wakati kama huu. Nichukue nafasi hii kukaribisha wewe mdau wetu wa chaneli yako pendwa wa Shalom Same TV kujiunga nasi katika kipindi hiki cha kuwaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Naamini kwamba Mungu atakwenda kujibu maombi yako. Tunapatikana wilaya Same mkoani Kilimanjaro, mji mdogo wa Digidigi. Na ibada zetu ni kila siku Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kipindi cha maombi na maombezi, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali nao watakwenda kufunguliwa. Alhamisi saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili jioni, ibada ya Bible Study. Jumamosi saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili jioni, ibada ya maombi. Na siku ya Jumapili tuna ibada tatu. Ibada ya kwanza ni ibada ya Kiingereza, inaanza saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni ibada ya maandiko na wanafunzi, saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili asubuhi. Na ibada ya tatu ni ibada kuu, inaanza saa 4 kamili mpaka saa 6:30 mchana. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0749 624 438 au 0781 0255 na 49 au 0658 106 149. Shalom Same TV, kituo bora cha mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Shalom Same TV, na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ni siku nyingine ambayo tutakuwa na maombi na maombezi katika kanisa letu la Shalom, na utakuwa na mimi Betsaida Fanuel Molel katika kipindi hiki kizuri ambapo Mungu ataenda kutuhudumia kwa pamoja. Basi kabla sijaanza maombi yetu, nitapenda kukukaribisha kwenye neno la Mungu kwa ufupi, kwa sababu neno la Mungu tunapolisoma tunalisoma ili litusaidie, kwa sababu ndio mwanga wetu na ndio nguvu yetu, na kwa kuwa neno la Mungu lina nguvu, ndilo ambalo litatuongoza katika maombi haya. Moja kwa moja nitasoma kwenye kitabu cha Mathayo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na nitaruka nitasoma mstari wa 14 mpaka wa 15. Biblia inasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Nitasoma mstari wa 14 na wa 15. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani na hawezi. Akamgusa mkono, homa ikamwachia, naye akaondoka akawatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona uweza wa Mungu kwa watu ambao walikuwa na matatizo mbalimbali au shida mbalimbali ambazo na sisi tunakutana nazo kwa wakati huu. Tunajifunza kwamba Yesu aliposhuka mlimani alikuwa na watu ambao walikuwa wanamsubiria au wanamtarajia kwa ajili ya kuwahudumia kwa wakati huo. Kwa hiyo Yesu aliposhuka akakutana na bwana mmoja ambaye alikuwa na ukoma. Yule bwana akawa anamwambia kwamba Bwana, ukitaka nitakase. Yesu akamwambia ya kwamba nataka, takasika. Na sisi kwa siku ya leo ni siku ambayo ni ya tofauti kwenye maisha yetu. Ni siku ambayo tutaenda kumwambia Mungu atutakase, tutaenda kumwambia Mungu atuponye, tutaenda kumwambia Mungu atubadilishe, tutaenda kumwambia Mungu atusaidie katika kila jambo na katika kila hali ambayo tunapitia. Haijalishi unapitia kwenye changamoto gani, haijalishi unapitia kwenye magumu gani, Yesu anasema ya kwamba ukitaka unatakasika. Nami ninasema ya kwamba wewe kwa siku ya leo, kwa sababu umetaka, utaenda kutakasika kwa kutumia neno hili la Mungu ambalo tumelisoma mahali hapa, kama tulivyosikia kwa wenzetu na tulivyoona kwenye neno la Mungu ambalo ndilo ambalo linatufanya tutakasike. Na katika yale magumu yote ambayo unayapitia, katika zile shida na adha mbalimbali ambayo unayapitia, siku ya leo unaenda kupokea muujiza wako, kwa sababu Mungu wetu ni yule yule. Mungu wetu ni yule yule anayetenda makuu, anayetenda mambo makubwa kwenye maisha yetu, ya kwamba sisi wenyewe hatuwezi, lakini tukimtumainia Mungu, tukimtarajia yeye, tukitamani kupokea kitu kutoka kwake, tukitaka tufanyiwe kitu chochote, Mungu anaweza kukufanyia kitu chochote. Kwa hiyo jukumu lako ya kwamba uweke moyo wako tayari, ya kwamba uandae moyo wako, ya kwamba unataka kufanyiwa nini na huyu Yesu ambaye aliwafanyia watu wengi. Tunajifunza pia ya kwamba alienda kwa mama mkwe wake Petro. Huyu mama alikuwa anaumwa homa. Ina maana kwamba hata tukiwa tunaumwa homa tu, homa tunaonaga ni ugonjwa ambao ni ugonjwa tunaona kama ni ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa ambao hatuwezi kumwomba Mungu atuponye. Lakini huyu mama mkwe wake Petro alikuwa na homa. Baada ya kuwa na homa, Yesu alipofika pale, Yesu akamwambia kwamba apone, na akapona, akapokea muujiza wake. Kwa hiyo na wewe kwa siku ya leo, katika yale yote ambayo unapitia, iwe ni ugonjwa, iwe ni madhaifu, iwe ni shida, iwe ni matatizo, Mungu anasema ya kwamba leo yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Haleluya. Kwa hiyo utakuwa na mimi kwenye maombi haya. Nitakuombea na unatakiwa uweke moyo wako wazi kwa Bwana, umwambie Mungu ya kwamba nataka nifanyie hichi, nataka unitendee hili, nataka unifanyie hili ambalo mimi nimeshindwa, nataka unifanyie hili ambalo mimi nimefikia mwisho. Mungu anaweza akakufanyia na ukawa mzima kama wewe ni mgonjwa, na ukabarikiwa kama una uhitaji wowote. Haleluya. Basi moja kwa moja tutaenda mbele za Mungu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu unayeishi, mfalme wa wafalme, jemedari Yesu, Mungu unayeweza mambo yote, Baba wa milele, Mungu wetu unayetawala, ninakuja mbele zako kipekee zaidi ya yote nikiomba rehema na toba mbele za uso wako. Ninaomba Bwana ukanitakase, ninaomba Bwana ukayatakase mawazo yangu, ukayatakase kinywa changu, ukatakase na moyo wangu. Nitakase Bwana Yesu ili niweze kuja mbele za uso wako. Ninaomba rehema zako. Ninaomba Bwana unisamehe pale ambapo nimekwenda kinyume na wewe, pale ambapo sikufanya sawasawa na mapenzi yako, pale ambapo sikutenda sawasawa na utakavyo wewe. Ninaomba rehema zako e Bwana, ninaomba masamaha dakika hizi. Ninaomba ukanihurumie kama neno lako linavyosema kwamba tutakapokuja mbele za uso wako kwa unyenyekevu zaidi na tukiomba rehema, dhambi zetu zitafutwa na dhambi zetu tutasamehewa. Baba, ninaomba rehema, unisamehe kabisa kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana. Ninaomba unihurumie saa hii. Ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Na ninaomba toba pia kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ananisikiliza wakati huu. Ninaomba rehema juu ya maisha yake. Ninaomba Bwana ukamsamehe. Ninaomba Bwana ukamtakase. Ninaomba Bwana ukaachilie neema yako ya rehema. Ninaomba Bwana ukaachilie neema yako ya masamaha, ukamsamehe Bwana wa majeshi. Maana pengine amewaza vibaya, pengine amekwenda vibaya, pengine imefika mahali akakata tamaa, akaona ya kwamba hawezi. Lakini Mungu, wewe ni Mungu unayesamehe. Samehe Bwana wa majeshi, samehe mfalme wa wafalme, samehe Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni Bwana unayeweza yote. Rehema zako ni za kweli, ukaachilie juu ya mama huyu, ukaachilie juu ya baba huyu, ukaachilie juu ya kijana huyu anayenisikiliza kwa wakati huu, anayenitazama wakati huu. Bwana, achilia neema yako. Bwana, achilia masamaha kutoka kwako. Bwana, achilia huruma zako, maana wewe ni Mungu wa huruma, maana wewe ni Mungu wa huruma. Na tukikusogelea kiti chako cha rehema, Bwana wa majeshi utatuhurumia. Tuhurumie sisi na watu wote, tuhurumie na watu wako wote wanaonitazama saa hii, wanaoniangalia saa hii, wanaokusikiliza saa hii, ya kwamba Bwana unasema nini juu yao, ya kwamba Mungu unasema nini juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante jemedari, asante Mungu uliye hai kwa ajili ya saa hii nzuri. Ni saa ya pekee, ni saa ambayo Bwana anaenda kuwainua watu wako mikononi mwako, wanaopitia katika shida mbalimbali, wanaopitia katika changamoto mbalimbali, iwe ni changamoto ya ugonjwa. Bwana, ninawainua mikononi mwako, nikijua ya kwamba kwako kuna uzima, nikijua ya kwamba kwako kuna uponyaji, nikijua ya kwamba kwako kunapatikana uzima, kama neno lako linavyosema ya kwamba wewe Yesu ni njia na kweli na uzima, na kwako Bwana wa majeshi tutapata uzima. Na muinua baba huyu mikononi mwako anayepitia katika shida ya kuumwa, kama Ulivyomponya yule mama, kama ulivyomponya hata ule ugonjwa wa homa, ninajua Bwana wa majeshi hata baba huyu utaenda kumponya kwa msaada wako na kwa nguvu yako. Achilia nguvu ya uponyaji juu yake. Pengine amekwenda hospitalini, amepewa na madawa, amekula na madawa mengi, lakini hajapata matumaini. Kwako Bwana kuna tumaini. Achilia uzima saa hii, achilia uponyaji juu yake, achilia Bwana wa majeshi neno lako likapite ndani yake, ili Bwana akapate kupokea sawa sawa na uhitaji wa moyo wake, sawa sawa na alivyotazama, sawa sawa na anapokutegemea. Kwa maana wewe Bwana ni tumaini letu, kwa maana wewe Bwana ni kinga yetu, kwa maana wewe Bwana ni kimbilio letu. Tunakukimbilia saa hii kwa ajili ya baba huyu ambaye ametaabika, ambaye amekata tamaa na ndugu amewakataa, lakini Bwana wewe ni rafiki. Ninajua ya kwamba utamponya, ninajua ya kwamba utamfungua katika vifungo mbalimbali ambavyo vimemfunga kwa siku nyingi, ambavyo vimemfunga kwa muda mrefu, ambavyo vimemfunga kwa wakati mwingi. Bwana wa majeshi, imefika mahali akatamani hata afe, akatamani ajiue, akatamani apotee, asiwepo tena. Lakini Mungu, siku ya leo ni siku ambayo unaenda kuachilia neema yako isiyokuwa ya kawaida. Rapaseke yantarabakoria yeke ramashantaramande. Yesu achilia uponyaji, Yesu achilia uzima usiokuwa wa kawaida. Pita ndani yake jemedari Yesu, ondoa kila aina ya madhaifu, ondoa kila aina ya magonjwa, ondoa kila aina ya mateso ambayo imempata kwa muda mrefu, ambayo imemtesa kwa muda mrefu, ambayo imemshikilia kwa muda mrefu. Bwana wa majeshi, hujawahi kushindwa Jehova, sijawahi kuona umeshindwa Bwana, na ndio maana tunathubutu hata kukusogelea na kusema ya kwamba Mungu wewe ni Mungu wa ajabu. Ninakuomba e Bwana, ninakuomba jemedari, ninakuomba Mungu unayeishi, Mungu unayetawala maisha yetu, ukayatawale kwenye maisha ya huyu baba, ukapita kwenye mwili, ukapita kwenye nafsi, ukapita kwenye mishipa na damu, ukaachilia uzima usiokuwa wa kawaida ndani yake, ukaachilia uponyaji ndani yake e Bwana. Na akasema ya kwamba hakika wewe ni Mungu unayeponya, na akatoka akifurahi akiona ya kwamba Bwana umetenda makuu, akiona ya kwamba Bwana umetenda yaliyo makuu kwenye maisha yake, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda makuu. Na kwa kupigwa kwako Yesu tumepata uzima, tumepata ukombozi, tumepata kuponywa, tumepata kuinuliwa. Na kwa kupigwa kwako Yesu, ninajua baba huyu anaenda kuponywa sasa, anaenda kuinuliwa sasa. Achilia neema yako ya uponyaji kuanzia utosi wa kichwa hadi waya wa mguu. Ninatamka katika jina la Yesu, ninatamka katika jina la Yesu, uwe mzima kuanzia sasa. Ugonjwa ukaukuachie. Pengine wametamka wakasema ya kwamba huo ugonjwa utakutesa sana, wakatamka ya kwamba huo ugonjwa utakudhoofisha, nami ninafuta hayo maneno kama ilivyoandikwa ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, maneno yao hayatakuwa wala hayatasimama. Hayo maneno yaliyotamkwa, iwe ni mtu wa jirani, iwe ni rafiki, akakutamkia magonjwa yasiyokuwa na ukomo kwenye maisha yako, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yao hayatakuwa wala hayatasimama kwenye maisha yako. Maneno waliotamka juu yako ya kwamba utateseka miaka mingi, hayo maneno ninayafuta leo, ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo, tena damu ya thamani, tena damu yenye uweza, tena damu itutakasayo. Rapasaka yantarabakoria rimoshandaramanderebosia riposhaka yatarabosa. Na kutamkia uzima usiokuwa wa kawaida, na kutamkia uzima usiokuwa wa kawaida, nikienda kinyume na kila aina ya falme na kila aina ya mamlaka na kila aina ya nguvu na kila aina ya mamlaka na kila aina ya ratiba zote zilizopangwa juu yako wewe Baba, ninayafuta kwa jina la Yesu. Ninayapangua ya mipango yote, hiyo mikakati iliyopangwa, mikakati iliyopangwa juu yako ya kwamba utakufa, ninayabatilisha katika ulimwengu wa roho, ninabatilisha katika ulimwengu wa roho, ninabatilisha katika ulimwengu wa roho. Ninakaa kinyume nayo, ninakaa kinyume nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninanyamazisha kimya kila kijinuacho juu yako. Imeandikwa, silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kama kuna ngome yoyote ambayo imekaa ndani yako kwa muda mrefu, kama kuna ngome yoyote ambayo imetulia mbele yako, inakuzuia, inakufanya ushindwe kupokea uzima, hiyo ngome naiangusha kwa moto, ninaiangusha kwa moto, ninaiangusha kwa moto, kwa maana Moto ukapangue hiyo ngome, ikatawanye hiyo ngome, ikaipiga vipande vipande, kama ilivyoandikwa ya kwamba mimi ni rungu la Bwana na silaha zake za vita, na kwa mimi nitavunja na kuharibu na kuteketeza kila aina ya mikakati ya adui, kila aina ya mishale iliyosimama mbele yako, ninaipiga kwa jina la Yesu, ninaiteketeza kwa jina la Yesu, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Isisimame mbele yako tena, isikushambulie tena. Hizo silaha ambazo zimejipanga kukushambulia ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kama silaha ya mauti imepangwa juu yako haitafanikiwa. Kama silaha ya mateso imepangwa juu yako haitafanikiwa. Imekwisha kushindwa kwa jina la Yesu. Imekwisha kuharibika kwa jina la Yesu. Kama wamekaa vikao vyao, wakiwa wengi, wakiwa familia, wakiwa ndugu, wakiwa marafiki, wakakutamkia ya kwamba utakufa, ninayabatilisha kwa moto, ninayabatilisha kwa moto, ninayabatilisha kwa moto, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama wamekaa vikao vyao, ninatawanya hivyo vikao, ninatangaza mafarakano kwao, ninatangaza uharibifu kwao, ninatangaza mateso kwao, wakapigane wao kwa wao, wakafedheheshwe, wakaaibike. Wale wote ambao wanakufuatilia, wale wote ambao wanatafuta uso wako, wale wote ambao wanatafuta nafsi yako, wale wote ambao wanatafuta moyo wako, wakaaibike, wakafedheheshwe, malaika wa Bwana akiwafuatilia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akatete nao wanaoteta na wewe. Bwana akasimame upande wako, akachukue ngao na kigao, akapigane na wale ambao wanapigana na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninatamka baraka za Mungu juu yako. Ninatamka uzima usiokuwa wa kawaida. Ninatamka kuinuliwa tena kwa upya. Ninatamka kuvushwa tena. Ninatamka kusonga mbele tena kwa upya. Usikate tamaa. Ninakutamkia kuanzia sasa wewe ni mzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza wote. Mungu wetu ni Mungu ambaye hajawahi kufananishwa na kitu chochote. Hajawahi kufananishwa na mali ulizo nazo. Hajawahi kufananishwa na ukuu ulio nao. Hajawahi kufananishwa na cheo ulicho nacho. Hajawahi kufananishwa na mke uliye naye. Hajawahi kufananishwa na watoto uliye naye. Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Huyu Mungu ni Mungu wa pekee. Ni Mungu anayeweza kubadilisha mambo. Ni Mungu anayeweza kubadilisha vitu ambavyo vinaenda kinyume na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuamini Yesu ya kwamba mtu huyu ameenda kupokea sawa sawa na mahitaji ya moyo wake, jinsi alivyotarajia kupokea, jinsi alivyokaa tayari kukusikiliza wewe, ameenda kupokea sawa sawa na mapenzi yako, kwa maana imeandikwa yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Nami ninaamini kabisa kwamba Bwana wewe unatenda. Ninaamini kabisa kwamba umefanya juu ya maisha yake, umemponya sawa sawa na neno lako, maana wewe ni Mungu unayeponya, katika jina la Yesu. Ninakubariki Yesu. Ninakuinua Mungu uliye hai. Ninalitukuza jina lako, kwa kuwa jina lako tunapoliitia, Bwana wa majeshi, tunaokolewa. Kama neno lako linavyosema ya kwamba kila alitiaye jina langu ataokolewa, kila alitiaye jina lako ataokolewa. Nami naenda kuliitia jina lako tena saa hii kwa ajili ya wafungwa wote. Bwana, kuna wafungwa ambao wameambiwa wana kesi na wakati walikuwa hawana kesi. Kuna kesi zingine ambazo Bwana ni kesi ambazo sio za mtu huyu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninawainua mikononi mwako, mfalme wa amani. Tazama wanapitia katika mateso mbalimbali. Tazama wanapitia katika shida mbalimbali. Wengine Bwana hawana kosa lolote. Na Bwana Yesu, ulipigwa ili sisi tusamehewe. Ninaomba Mungu ukasimame nao. Ninaomba Mungu ukawe mtetezi wao. Ninaomba Mungu ukasimame pamoja na maisha yao. Wengine wako wanateseka, wanatabika, wanalia huko magerezani. Wameacha familia zao, wameacha ndugu zao, wameacha kukutumikia wewe. Maana Bwana, wengine wanatamani hadi wakutumikie, lakini Mungu wamefungwa katika vifungo, wamefungwa katika magereza mbalimbali. Magereza Funga watu hawa. Bwana, ninakuja mbele zako nikikuomba mfalme wa amani, ukashuke na uweza wako, ukamhudumie huyu sasa ambaye ndugu zake wamekata tamaa kwa sababu ya kufungwa kwake kwa muda mrefu na kesi ya kubambikiziwa na kesi ambayo sio ya kwake. Bwana ukasimame, kwa sababu wewe ni mtetezi wa watetezi. Bwana ukasimame juu yao, Bwana ukawasaidie, Bwana ukasimame wewe peke yako, ukatende sawa sawa na mapenzi yako, kwa maana imeandikwa, kila alitiaye jina lako ataokolewa. E Bwana, nalitia jina lako kwa ajili ya wafungwa hawa, nalitia jina lako juu ya maisha yao, nalitia jina lako juu ya huduma ambazo Mungu umeweka ndani yao, lakini huduma hizi haziendelei kwa kuwa wamefungwa katika magereza mbalimbali. Rakosaka ya taramandorobosia. Ninakusihi Yesu, ninakusihi mfalme mkuu, ninakusihi Mungu unayetenda haki, wewe unayefanya mambo ya haki kwa wote wanaoonewa. Kama kuna maonevu yoyote ambayo yanaendelea katikati ya mtu huyu, iwe ni mwanamke au ni mwanaume aliyebambikiziwa kesi ya kwamba ameiba, ya kwamba ameua, ya kwamba amezini, ya kwamba amefanya uharibifu wa aina yoyote, Bwana wa majeshi ukasimame upande wake. Wapo wanaoteseka, wanaumia mioyo yao kwa sababu hawana wa kuwatetea. Ndugu zao wamewakataa, ndugu zao wameshindwa kwa sababu pia hawana uwezo. Bwana, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Ikana mandorobosaya ikoroboshantaramandaraposa. Yesu ninakusihi, Yesu ninakusihi, anayekusikiliza sahihi, kama kuna ndugu yake yeyote ambaye amefungwa bila kosa, kama kuna ndugu yake yeyote ambaye amekamatwa bila makosa, Bwana wewe ni Bwana wa rehema, Bwana wewe ni Bwana wa huruma. Ninakuomba Bwana Yesu kasimame, ninakuomba Bwana Yesu kawatetee, ninakuomba Bwana Yesu kamtetee, mtetee kijana huyu ambaye Mungu bado anatamani kukutumikia, ambaye Mungu bado anataka ifanye kazi yako, lakini Mungu wa milele amekamatwa, amefungwa. Baba, ninaomba ukamfungue sahihi, ukasimame e Bwana, ukiwafungua sawa sawa na mapenzi yako. Na Mungu wa Israeli, kama kina Paulo na Sila walikusifu wewe, milango ya gereza ikaachia. Watu hawa Bwana wa majeshi wanahitaji neema yako sahihi, wanahitaji uweza wako, wanahitaji nguvu zako, wanahitaji mamlaka yako, wanahitaji operation ya kimbingu ikapite katikati yao, ikapite katika ile gereza, ikapite katika ile mahabusu, ikapite katikati yao, ya katikati ya wale wanaoshikilia kesi, wale wanaoshikilia kesi. Bwana wewe ni jaji, Bwana wewe ni wakili, ukasimame nao Bwana, ukawatetee katika njia anayoipita, ukawatetee katika mateso anayopita, ukawatetee katika shida wanayopitia sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasogea mbele zako kwa uchungu e Bwana, nikiamini kabisa ya kwamba wapo ambao hawakuwa na kosa lolote, nikiamini kabisa ya kwamba wapo waliotelekezwa na ndugu zao huko, wapo ambao wanatamani kutoka lakini wanashindwa Bwana, na wapo ambao wanasimama nao lakini uwezo wa kifedha hawana, uwezo wa kwenda kutetea ile kesi hawana, lakini wewe ni Mungu unayeamua kesi. Oh Yesu, simama upande wao, maana imeandikwa, Bwana wewe ukiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Hakuna atakayekuwa juu yetu. Bwana, ukiwa upande wa watungwa hawa, ukiwa upande wa watu hawa ambao Bwana wanateseka, ni nani atakayekuwa juu yao? Adui atapataje nafasi ya kuwatesa wakati wewe Mungu upo upande wao, wakati wewe Mungu upo pamoja nao, wakati wewe Mungu upo kwa ajili ya kuwasaidia? Kwa maana imeandikwa, wewe Bwana ni msaada wetu, wewe Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele hata wakati wa mateso. Neno lako ni amina na kweli Yesu, na unalitazama neno lako ili upate kulitimiza. Neno lako ili Bwana unalitazama juu ya watu hawa, unalitazama juu ya wafungwa hawa ambao wako magerezani wanapata tabu, ambao wapo mahabusu wanateseka. Baba, wanakuhitaji wewe. Baba, wanakuhitaji.
Watendee mema Bwana, watendee mema Yesu, watendee mema Jehova Nisi, watendee mema Jehova Rafa, Elikibu Adonai. Majina mazuri ni yako. Ninakuamini kwamba Bwana hujawahi kushindwa Yesu. Yote kwako yanawezekana, yote kwako yanawezekana. Hata hili linawezekana kwako, hata hili linawezekana kwako, linawezekana kwako. Majibu yao yanaenda kutokea, majibu yao yanaenda kutokea, majibu yao yanaenda kutokea. Yamkini ndugu zao walikuwa wanatamani kupata majibu, lakini Mungu yupo adui ambaye amesimama kushikilia ubaya juu ya watu hawa, kushikilia mateso juu ya watu hawa, ili waendelee kuteseka katika ulimwengu huu, ili waendelee kuteseka katika yale magereza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saa hii ninasimama kinyume na kila aina ya kusudi lolote ambalo limekusudiwa juu ya mfungwa huyu, ambalo limekusudiwa juu ya maisha yake. Hilo kusudi ninaenda kulibatilisha katika ulimwengu wa roho. Hilo kusudi ninaenda kulinyamazisha katika ulimwengu wa roho. Hilo kusudi ninaenda kulituliza katika ulimwengu wa roho. Nina nguvu katika Bwana, kwa maana imeandikwa, huwageuza malaika zake kuwa pepo, huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Nami ni mwali wa moto katika ulimwengu wa roho. Mashetani yanajua na wachawi wanajua na mapepo yanajua ya kwamba mimi ni mwali wa moto, na ninaenda kubatilisha kabisa kila aina ya uharibifu wowote ambao umefanyika juu ya mtu huyu, wowote ambao unamshikilia mtu huyu ashindwe kutoka katika ile gereza, katika jina la Yesu. Ninavunja vunja kila aina ya mipango, kila aina ya mikakati, kila aina ya madhabahu inayonena juu ya mtu huyu, inayosema juu ya mtu huyu, hiyo madhabahu ninaipasua vipande vipande katika jina la Yesu. Ninaipasua vipande vipande, kwa maana mimi ni rungu la Bwana na silaha zake za vita, na kwa mimi nitaharibu falme, na kwa mimi nitavunja ngome. Navunja kila aina ya mikakati, navunja kila aina ya ratiba, navunja kila aina ya makusudi ya adui aliyokusudia juu ya mtu huyu. Ninaivunja kwa moto na kwa jina la Yesu. Ninaivunja kwa moto na kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwana wa Mungu alijidhihirisha ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kama kuna kazi zozote ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa roho ya giza juu ya mfungwa huyu, ninaivunja katika ulimwengu wa roho, ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami ninatamka ya kwamba mtu huyu akapate haki yake, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki. Bwana wapatie haki zao, Bwana wapatie haki zao, Bwana wapatie haki zao katika jina la Yesu. Ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu. Mungu unayeishi, Mungu unayetawala, mfalme wa wafalme, tegemeo la wengi, msaada. Ninajua ya kwamba Yesu, wewe ni msaada kwa mtu huyu, wewe ni msaada kwake. Amekosa msaada kwa muda mrefu, amekosa wa kumsaidia kwa muda mrefu, amekosa wa kumkimbilia kwa muda mrefu. Lakini Bwana, jioni ya leo nimekimbia kwako, nimekukimbilia kwa ajili yake. Ninaomba Bwana ukatende makuu, ninaomba Bwana ukatende sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na uwezavyo wewe, sawa sawa na utakavyo wewe, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu. Imeandikwa, tusifadhaike wala tusiogope, kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja na sisi, ili utushike, ili utuokoe, ili ututetee, ili utupiganie. Tushike kwa mkono wako Bwana, mshike mtu wako huyu kwa mkono wako wa kuume, mkono wako wenye nguvu, mkono wako usiopunguka, mkono wako wenye uweza. Bwana ukamtetee, Bwana ukamvushe yale magumu ambayo ameyapitia kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, kwa siku chache. Baba ukamvushe. Pengine amepitia kwenye changamoto mbalimbali, changamoto ya ajabu, changamoto ambayo imemtesa, imemtesa moyo, imemtesa nafsi. Bwana wa majeshi ukamshike kwa mkono wako. Bwana wa majeshi ukamshike kwa mkono wako, katika jina la Yesu. Malaika wako wa zamu Bwana akafanye kazi juu ya watu hawa. Malaika wako wa zamu Bwana wa majeshi akasimame. Malaika wako Bwana wa majeshi akafanye kituo, akiwazungukia watu hawa na kuwaokoa katika mitego ya yule adui.
Ukasimame Bwana mwenyewe, ukasimame upande wao Bwana wa majeshi, Mungu wa vita, mtetezi wetu na msaada wetu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, yote yanawezekana kwake aaminiye. Nami ninaamini kabisa kwamba umeenda kupokea. Ninaamini kabisa kwamba Mungu ataenda kukutetea. Ninaamini kabisa kwamba Mungu ataenda kwa upande wako. Ninaamini kabisa kwamba Bwana atasimama na wewe katika yale ambayo yanakufanya ushindwe. Unaenda kusimamiwa na Bwana, kwa maana yeye ndiye mtetezi na msaada wetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Yesu. Pokea adhama Mungu mkuu, maana wewe unaweza yote. Wakati huu tena Mungu, ninaenda kuwainua watu wako hawa. Bwana wa majeshi, ninawainua wajane mikononi mwako. E Mungu wa milele, wewe ni Mungu wa wajane. Wewe ni Mungu wa wajane. Wewe ni mume wa wajane. Ninakuja mbele zako saa hii. Wapo wajane wengi ambao wanateseka katika dunia hii, ambao wanateseka katika ulimwengu huu, ambao wanapata shida kwa sababu wameachwa na waume zao. Baba, ninawainua mikononi mwako. Pengine ndugu wameinuka, wamekuwa miiba kwenye maisha yao. Pengine familia imeinuka, imekuwa miiba kwenye familia zao. Baba wa milele, namuinua mjane huyu mikononi mwako, kwa sababu wewe ni mume wa wajane. Ukasimame juu ya mjane huyu anayepitia changamoto mbalimbali, anayepitia adha mbalimbali, anayepitia shida mbalimbali, anayepitia mateso mbalimbali. Bwana wa majeshi ukasimame, Bwana wa majeshi ukamtetee, Bwana wa majeshi ukawa upande wake, Bwana wa majeshi ukamtetee, ukamshika kwa mkono wako wenye nguvu, ukamshika kwa mkono wako wenye uweza, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakuamini Mungu ya kwamba unaweza yote. Mtetee mjane huyu Bwana, msimamie mfalme wa amani. Pengine ndugu wameinuka, wanataka wamnyang'anye vile alivyokuwa navyo Bwana, na hana msaada. Akijaribu kusema watu wanamnyamazisha, akijaribu kusema ndugu wanamnyamazisha kwa ukali walionao. Lakini Mungu, ninajua ya kwamba wewe ni mume wa wajane. Ninaomba ukasimame nao, ninaomba ukawatetee, ninaomba Bwana ukawapiganie katika yale magumu ambayo wanapitia, katika zile adha mbalimbali ambazo wanazipitia. Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, kwa kuwa wewe ni wa huruma, wahurumie Mungu wa Israeli, watetee Bwana wa majeshi, simama upande wa mfalme wa amani, usiwaache yatima, usiwaache Bwana wakapungukiwa, usiwaache Bwana wakateseka, usiwaache Bwana wakategeka katika mitego mbalimbali hadi wakaingia kwenye dhambi. Mungu wasaidie, Mungu wasaidie, wasimamishe e Bwana, wakasimame katika wewe, wakasimame katika kweli yako, wakafanye sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Ninaona furaha nikiwainua mikononi mwako Bwana. Ninaona nguvu mpya na uweza unaenda kuwainua na kuwasaidia. Ninaziona baraka zako Mungu ambazo zinaenda kushuka juu yao. Ninaziona nguvu zako Mungu ambazo zinaenda kupita kwenye maisha yao. Ninaona mkono wako Bwana unaenda kupita. Ninaziona Bwana nguvu zako na uweza wako zikienda kupita juu ya mama huyu mjane. Baba wa mbinguni hana sehemu ya kukimbilia. Akikimbilia kwa wazazi anakataliwa. Akikimbilia kwa ndugu anakataliwa. Amekata tamaa kabisa, hana pa kukimbilia. Wewe Bwana ndiye kimbilio lake na msaada wake. Wewe Bwana ndiye nguvu yake na ngome yake. Wewe Bwana ndiye ngome imara katika maisha yake. Ukasimame ukiwa kama boma lake, ukasimame ukiwa kama jabali lake, ukasimame ukiwa kama ngome ndani yake. Bwana asitikiswe na kitu chochote. Bwana wa majeshi na wala asikate tamaa. Bwana wa majeshi na wala asirudi nyuma, bali Bwana akasonge mbele katika wewe, bali Bwana akasimame katika wewe, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu mno, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu mno. Ninakuamini Yesu ya kwamba unaenda kuwahudumia.
Kwa sababu huduma zote zinapatikana kwako. Sisi wanadamu hatuwezi kumtosheleza mtu, lakini Mungu wewe ni mtoshelevu juu ya mjane huyu. Wewe ni mtoshelevu juu yake Bwana. Unajua namna ya kumbariki, unajua namna ya kumtunza hata kwa njia ya chakula na mavazi. Baba, wewe ndiye unayejua kuwatunza. Baba, wewe ndiye unayejua kuwalisha. Walishe Bwana na watoto wake. Mjane huyu anahangaika, pengine ana biashara ndogo ndogo anazozifanya, pengine hana biashara kabisa, anakosa msaada. Bwana, ninakuomba jioni ya leo, Baba, ninakuomba siku ya leo, ukasimame ukiwa msaada juu yake, ukasimame ukiwa Mungu, ukasimame ukiwa mfalme, ukasimame ukiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ukasimame Bwana wa majeshi ukimtetea na kumtendea. Mtendee mema e Bwana, mtendee mema e Bwana. Kama kuna makusudi yoyote ambayo yanakusudiwa juu ya mjane huyu, ili ateseke katika ulimwengu huu, ili apate taabu na adha mbalimbali, Baba ukasimame wewe, Baba ukamsimamie wewe, Baba ukasimame kama mume wa wajane katika jina la Yesu. Wapo wanaoteseka, wapo wanaotaabika, wapo ambao hadi chakula hawana, wapo ambao hata mavazi hawana. Mungu ninaomba ukafanyike baraka. Mungu ninaomba ukafanyike baraka, kwa sababu wewe Bwana ndiye msaada. Wanadamu wanaweza wakatusaidia, lakini Mungu msaada wa wanadamu una mwisho. Lakini Mungu msaada wa mwanadamu una mwisho. Mwanadamu atamsaidia leo, lakini kesho ataweza kumsaidia. Ninakuomba Bwana ukasimame, ukiinua baraka mbalimbali juu yake, ukiinua maarifa mbalimbali juu yake, ukimpa namna ya kuishi, ukimpa namna atakapowasomesha watoto wake. Maana kuna huyu mjane saa hii watoto wake wanatamani kwenda shule, lakini hana uwezo wowote, lakini hana fedha wala mali ambazo Mungu atapelekea watoto wake shule. Ninakuomba Bwana ukasimame. Ninakuomba Yesu kawe msaada juu yake. Kama anafanya biashara ndogo ndogo, Bwana, na kama hana biashara yoyote, ukampatie biashara. Mwenye biashara ukaibariki biashara yake, kwa maana imeandikwa, wewe Bwana utabariki kazi za mikono yetu. Kama ana kazi yoyote ambayo anaifanya kwa mikono yake, Bwana, ninaomba baraka zako ziwe juu yake, ili aweze kuwapeleka watoto wake shule, ili aweze kuwavalisha hawa watoto, ili aweze kuwalisha na kuwatunza, wakakuwe katika uzuri na utakatifu wako, wakakuwe katika kupendeza, e Bwana, katika jina la Yesu. Roho ya adha ukaiondoe, e Bwana, roho ya mateso ndani yao, shida mbalimbali ambazo zinainuka kwenye mioyo yao, kwenye maisha yao ya kawaida, Baba ukasimame ukiziondoa hizo shida, kwa sababu Mungu wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu Mungu wewe ni Mungu mwenye uweza. Ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu, ya kwamba unaenda kufanya juu yao, ya kwamba unaenda kutenda juu yao, ya kwamba Bwana wa majeshi unaenda kuwabariki sawa sawa na neno lako, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na uweza wako, e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, imefika mahali mjane huyu akatamani asiwe hata na hawa watoto, akatamani hawa watoto waondoke hata machoni pake, asiwaone kwa jinsi ambavyo wanateseka, kwa jinsi ambavyo wanataabika, kwa jinsi ambavyo wanapata mateso, kwa jinsi ambavyo wanakosa hadi mavazi, kwa jinsi ambavyo hadi wanashinda njaa, kwa jinsi ambavyo Bwana wanalala njaa, wakati mwingine hata uji hawapati. Baba, ninakuamini ya kwamba wewe ni Mungu wa baraka, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye uweza. Achilia baraka zako Bwana, achilia neema yako isiyokuwa ya kawaida, achilia Bwana wa majeshi ile uweza itokayo juu. Achilia Mungu wa Israeli, kwa maana imeandikwa, ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ninakuomba sai juu ya mjane huyu na familia yake. Pengine ana watoto ambao anashindwa kuwahudumia, Baba, ninakuomba saa hii nikiamini kabisa ya kwamba utaenda kumtetea, ya kwamba utaenda kumsaidia, ya kwamba utaenda kumvusha, ya kwamba utaenda kumuinua katika yale mateso mengi anayoyapitia, katika zile shida mbalimbali ambazo anazipitia, katika yale matusi ambayo anatukanwa. Wakati mwingine ndugu wameinuka, wamekuwa kama mishale, wamekuwa kama miba, wanamchoma na kumtesa kwa maneno ya vinywa vyao. Bwana wa majeshi, ukasimame ukimsaidia, ukasimame ukimsaidia mjane huyu Bwana, ukasimame ukimtetea mjane huyu Bwana, ukasimame ukimvusha. Mpe ujasiri wa kusonga mbele, mpe ujasiri wa kusimama imara kwako, mpe ujasiri wa kukutafuta wewe, kwa maana Bwana, tukikutafuta wewe hakuna kitakachotuzuia, hakuna kitakachotupiga, hakuna kitakachotuudhi. Bwana, ile furaha yako ukiachilia kwenye mioyo yao Bwana, ile amani yako ukiachilia kwenye mioyo yao Bwana, ile nguvu yako ukiachilia kwenye mioyo yao, baraka zako ziambatane nao, baraka ya uzima e Bwana, baraka ya ulinzi, mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, zikawe pamoja na wajane hawa. Nami natamka ulinzi juu ya familia zao, kwa kuwa imeandikwa tunalindwa na nguvu za Mungu. Inatamka nguvu ya Mungu ikawalinde popote walipo, iwe ni kaskazini, iwe ni kusini, iwe ni mashariki, iwe ni magharibi, iwe ni kwenye nyumba kubwa, kwenye magorofa, iwe ni kwenye nyumba ambayo Bwana watu wanaiona sio. Bwana wa majeshi, ukaachilie neema ya ulinzi juu yao, ukawalinde wewe peke yako mfalme wa amani, ukawatetee Bwana, ukaachilie neema yako ya ulinzi, ukaachilie ulinzi usiokuwa wa kawaida. Watoto wao wakalindwe Baba, watoto wakalindwe, watoto wakalindwe, afya zao zikalindwe, wakiwa mashuleni, wasishambuliwe na kitu chochote, wasiguswe na kitu chochote, kwa maana wewe ni mlinzi wa kweli. Na imeandikwa, wewe Bwana usipoulinda mji alinda akesha bure. Ninajua kabisa ya kwamba Mungu unaenda kuwalinda familia zao, familia ya wajane hawa Bwana, unaenda kuwalinda mfalme wa amani, unalinda na kazi zao, unalinda na nguvu zao, unalinda na mahitaji yao, unalinda na nyumba zao, unalinda na chochote ambacho walicho nacho kwenye maisha yao. Ninakuamini Yesu ya kwamba unawalinda. Nami natamka baraka zako ziwe juu yao. Nami natamka uwezo wako uwe juu yao. Ninatamka zile nguvu zako Bwana ziwe juu yao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya maonevu, ewe roho ya maonevu juu ya mjane huyu, ewe roho ya mateso juu ya mjane huyu, ewe roho ya dhihaka uliyeinuka juu ya mjane huyu, ninakupiga kwa moto na kwa jina la Yesu. Ninakutawanya vipande vipande. Ninakushambulia kwa mishale ya moto. Ninakushambulia kwa mishale ya moto katika jina la Yesu. Roho uliyeinuka kwa ajili ya kumtesa mjane huyu, kwa ajili ya kumfedhehesha siku zote za maisha yake, kwa ajili ya kumtesa moyo, ashindwe kufanya yaliyo mema, ashindwe kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, ninaipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Toka chia familia yake, toka chia moyo wake, toka chia nafsi, toka chia mawazo, mawazo uliyoyakamata ya kwenda kujiua, ya kwenda kupotea, kuacha watoto hawa. Ninakupiga roho ya mauti juu yake, ninakupiga kwa moto, ninakushambulia kwa moto na kwa jina la Yesu. Ninakushambulia ewe roho ambao unamtesa, ewe roho ambao umesimama mbele yake, ninakutawanya vipande vipande. Ewe giza ulilosimama mbele yake ukamfumba macho, ashindwe kuendelea, ashindwe kusonga mbele, ashindwe kupiga hatua, ninakukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka mbele yake kwa moto na kwa jina la Yesu. Ninakuangusha leo, ninakuteketeza leo, ninakupiga leo kwa jina la Yesu. Ewe mlima uliyesimama mbele ya mjane huyu, mlima ng'oka, ondoka. Mlima wa mateso, mlima wa magonjwa, mlima wa shida, ninakuondoa mbele yake katika jina la Yesu. Ninakupiga kwa moto, ninakushambulia kwa moto, ninakuteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa Kwa maana nimepewa mamlaka ya kuangusha na kubomoa na kuharibu na kuteketeza, ili nipate kujenga na kupanda. Rapasa kayatarabakoria. Ewe giza, ninatamka kwa jina la Yesu, toka mbele yake. Umemtesa kwa muda mrefu, ewe uliyemshikilia, ewe teso uliyomshikilia mjane huyu, ninakukemea kwa moto na kwa jina la Yesu. Ninakupiga kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuteketeza na kutawanya vipande vipande. Pale ambapo umemshikilia, umekaa kwenye moyo wake kwa muda mrefu, umekaa kwenye ufahamu wake kwa muda mrefu, umekaa kwenye mawazo kwa muda mrefu. Toka, achia mawazo yake, toka, achia ufahamu wake, toka, achia huo moyo, toka, achia hiyo nafsi, toka kwa jina la Yesu. Ninakutamkia uondoke, ninakutamkia uondoke, toka kwa jina la Yesu. Ng'oka na vilago vyako, ng'oka na mateso yako, ng'oka na shida zako, ng'oka na madhaifu yako, ng'oka na mateso yako, toka kwa jina la Yesu. Ninakung'oa kwa moto, toka mbele yake, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea leo, ninakuondoa leo. Hautamshikilia tena. Umemtesa kwa muda mrefu, umemfanya adhoofike, hali yake ikawa mbaya. Ninatamka leo ya kwamba ng'oka ndani yake, toka, mwachie, mwachie mama huyu. Umemtesa kwa muda mrefu, umekaa ndani yake kwenye moyo, umekaa kwa muda mrefu kwenye moyo wake. Ninakutoa leo, ninakutoa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu ni moto ulao. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na kupiga juu na chini, na kupiga popote ulipojificha, ewe adui, kwa ajili ya kumtesa mjane huyu. Umekaa mlangoni na kuondoa, umekaa chumbani na kuondoa, umeketi kwenye nguo zake, ninakupiga. Umeketi kwenye kitanda, ninakuondoa leo. Umekaa kwenye kificho chini ya uvungu, ninakupiga kwa moto. Umekaa chini ya kiti, ninakuondoa. Umekaa kwenye moto, kwenye giza, kwenye hilo giza, ninakuondoa leo kwa jina la Yesu. Umejificha kwenye jiko lake, ninakufuata rohoni, ninakutawanya, ninakupiga, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakupiga uondoke, ninakupiga uondoke, ninakupiga uondoke. Mwachie, mwachie mama huyu, mwachie mjane huyu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Watoto wake umewakamata, umewashikilia, umewatesa, unawafanya kuwa mateka. Ninakupiga kwa moto na kwa jina la Yesu. Achia watoto wake, ondoka ndani ya hiyo familia. Ninakutawanya kwa moto. Kama kuna kitu chochote ambacho kimesemwa na kunenwa juu yake, ninaiondoa leo, ninaipiga leo kwa jina la Yesu. Kama kuna silaha yoyote ambayo imesimama, ninaipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi unaoinuka kwa mkosa na hukumu kwa mkosa. Kila ulimi unaoinuka kukuhukumu, nina hukumu kwa mkosa katika ulimwengu wa roho, na hukumu kwa mkosa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Rapase ketarabakoria rimo shandaramaseketerebakoria. Ninaziharibu hizo falme, hizo falme na mamlaka zozote ambazo zimesimama juu ya mama huyu, hizo falme za wachawi na waganga wa kienyeji, ninawapiga katika ulimwengu wa roho, ninawatawanya hizo falme, falme za kuzimu, falme za angani, falme za baharini, falme za nchi kavu. Ninaitawanya kwa moto, natawanya kwa moto, naipiga vipande vipande. Toka kwa jina la Yesu. Ewe falme uliyesimama na wakuu wako na majeshi yako, inapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inatawanya majeshi ya pepo wabaya, inatawanya majeshi ya giza, inatawanya majeshi yeyote ambayo imesimama juu ya mjane huyu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mjane huyu.
Ambayo Bwana wa majeshi unaenda kumtendea na kumtetea, ambayo Bwana wa majeshi unaenda kusimama upande wake, ambayo Mungu unaenda kumuinua sasa, unaenda kumvusha, unaenda kumpa hatua nyingine tena. Asante Jehova Nisi, asante Jehova Rafa, asante Jehova Shalom, asante Jehova, asante Mungu wa haki, asante Mungu wa haki, kwa kuwa unaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako, kwa kuwa unaenda kufanya sawa sawa na upendavyo wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaendelea kusogea mbele zako Bwana, nikienda kuwainua yatima mbele za uso wako. Wewe ni baba wa yatima Yesu. Wapo yatima ambao Mungu hawana baba. Wewe ndiye baba yao. Wewe ndiye Mungu wao. Wewe ndiye kila kitu kwao. Wewe ndiye kimbilio. Na Bwana, kila aliyekukimbilia ulimfanya kuwa mwana. Ninakukimbilia saa hii kwa ajili ya yatima hawa. Bwana, ninakukimbilia kwa ajili ya yatima hawa Bwana. Wapo yatima ambao Mungu hawana mbele, hawana cha kufanya, hawana msaada. Wengine wameamua kuwa chokora, wengine wameamua kutembea kuwa watoto wa mitaani kwa sababu hawana wa kuwatunza. Mungu, siku ya leo ninawainua mikononi mwako, kwa sababu mikononi mwako kuna usalama, kwa sababu mikononi mwako Bwana kuna uzima, kwa sababu mikononi mwako Bwana kuna ushindi, kuna ulinzi. Ninawainua kwako Bwana. Wapo wengine sahi wanahangaika, hawana pa kwenda, hawana chakula, wanapita kwenye majalala, wanaokota chakula kwa sababu hawana baba atakayewasaidia, atakayewatunza, atakayewaletea chakula. Hawana baba. E Bwana, wewe ndiye baba yao, na imeandikwa wewe ni baba wa yatima. Oh, oh, rapakoria matarabaseke. Yesu, ninakuita juu yao, ninakuita juu ya yatima. Baba, hawana msaada, hawana pa kukimbilia. Baba, ndio maana nimekuja mbele zako, ndio maana nimekukimbilia kwa siku ya leo, nikiwainua mikononi mwako Bwana. Ninajua kabisa ya kwamba wapo wazazi wengine ambao wanawatazama na kuwahurumia, lakini hawana namna ya kuwasaidia. Wanaishia kuangalia tu na kuwahurumia, hawawezi kuwasaidia yatima hawa Bwana. Lakini wewe Mungu, mbona unaweza yote? Mbona unatenda? Mbona unafanya? Fanya Bwana, fanya Bwana, fanya kwa mtu huyu ambaye anatamani kusaidia yatima hawa, lakini hana msaada, lakini hana uwezo wa kuwasaidia, hana uwezo wa kufanya kitu chochote juu yao. Mungu, ninakuomba ili Bwana watoto hao wasipotee, wasiingie katika magrupu mbalimbali, wasiingie katika mateso mbalimbali, wasiingie katika shida mbalimbali, maana wengine inafika mahali hawana msaada kabisa, hawana msaada kabisa. Wanaamua kwenda kujiunga na makundi ya madawa ya kulevya, na makundi ya waizi, na makundi ya wasagaji, na makundi ya mashoga. Baba, ninakusihi Bwana, kwa sababu hawana msaada, hawana wa kusema nao, hawana wa kueleza shida kwake. Bwana wewe Mungu, ninawaleta kwako, nikiwaleta kwako, ninajua kwamba wewe ni mkombozi wa maisha yao, ninajua kwamba wewe ni msaada wa maisha yao, ninajua kwamba wewe ni kimbilio lao, katika jina la Yesu. Oh Baba wa milele, Mungu wa uweza, mfalme mkuu, ninajua Bwana wengine hawapendi kwenda kujiunga na magrupu yale ya wizi, hawapendi kwenda kujiunga na vikundi vile ambavyo havikupendezi wewe, lakini nafika mahali hawana namna, hawana namna ya kufanya, hawana chakula.
Ingia katika yale makundi mabaya, katika yale makundi mabaya. Baba wa mbingu na nchi, ukawasaidie, ukawasaidie, ukasimame ukiwa kama baba wa yatima, ukasimame ukiwa kama baba wa yatima. E Bwana, wengine wanafanya wazazi wao kuwa bora, wengine wanawatazama wazazi wao wanaona ya kwamba wao ndio wamefika, lakini Mungu, yatima huyu hana baba wa kumwambia shida, hana baba wa kumweleza matatizo yake, hana baba wa kumwambia ya kwamba sina mavazi, hana baba wa kumwambia ya kwamba sina chakula leo, hana baba wa kumwambia ya kwamba sina viatu vya kuvaa, sina kitu chochote. Lakini Mungu, wewe ni baba kwao. Ninakuomba ukasimame upande wao, ninakuomba ukawatetee na kuwapigania, kwa kuwa wewe ni baba wa yatima siku zote. Hujawahi kuacha Bwana, hujawahi kuwapungukia. Wewe ni Mungu ambaye unasubiri tuwasogeze tu mikononi mwako, atokee mtu tu atakayesema neno juu yao. Bwana, siku ya leo ninasema neno juu ya yatima haya, watima hawa Bwana, ukasimame nao, ukawatetee, ukawapiganie, ukawavushe katika magumu ambao wanapitia, katika mateso ambayo wanapitia. Baba ukawasaidie, Baba ukawasaidie, kwa kuwa wewe ni msaada wa kweli, kwa kuwa wewe ni msaada wa karibu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uweza, kwa kuwa wewe ni Mungu ni mtoshelevu. Baba wewe ni mtoshelevu, Baba wewe ni mtoshelevu, Baba wewe ni mtoshelevu. Ukaachilie neema yako juu yao, ukaachilie uweza wako juu yao, ukaachilie nguvu zako juu yao, ukaachilie ushindi wako juu yao, wakashinde katika wewe, wakashinde katika yale mateso, wakashinde katika zile adha mbalimbali ambazo Bwana wanazipitia, ambazo Bwana wanazipitia, ambazo Bwana wanazipitia, ukawashindie, kwa kuwa wewe Mungu umeshinda kifo na mauti, umeshinda kifo na mauti. Nasi tunajua hata yatima hawa Baba utawashindia, Baba utawashindia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuamini ya kwamba Mungu unaenda kuwa mtetezi wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaomba ulinzi juu yao, ninaomba ulinzi wako Bwana, ukawalinde watokapo na waingiapo, ukawalinde watokapo na waingiapo. Baba, ukawasaidie kushinda vita hivi ambavyo viko mbele yao, kushinda mateso ambayo yako mbele yao, kushinda hivyo vikundi mbalimbali ambavyo iko mbele yao, inaenda kuwakamata na kuwanasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mshindi usiyeshindwa. Yesu, wewe unaweza yote. Baba, ukawafunike kwa damu yako. Baba, ukawalinde kwa damu yako. Baba, ukawatunze kwa neema yako na kwa namna isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaliadhimisha jina lako Bwana, ninaliinua jina lako Mfalme Mkuu, kwa ajili ya maombezi haya ambayo Bwana tumeyafanya mahali hapa. Ninaamini ya kwamba Mungu, kila mmoja ataenda kupokea sawa sawa na uhitaji wa moyo wake. Kila mmoja niliyemuinua mikononi mwako kwa siku ya leo, Baba, inajua kabisa ya kwamba utaenda kumpigania, inajua kabisa ya kwamba utaenda kumwezesha, inajua kabisa ya kwamba utaenda kwa upande wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba na kushukuru nikiamini, amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na mimi kwa siku ya leo, na ninaamini Mungu ameenda kukutendea kabisa kama ulivyoamini. Nami ninaamini ya kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Hivyo basi ninaendelea kukukaribisha katika ibada zetu katika kanisa la Shalom Christian Center lililoko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, katika mji mdogo wa Digidigi, na tunakuwa na ibada mbalimbali kwenye kanisa letu. Nami napenda nikukaribishe kwenye kipindi cha maombi na maombezi kwa siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Siku ya Alhamisi tuna ibada ya neno la Mungu, Bible study, kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Jumamosi pia tutakuwa na ibada ya maombi kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Tutakuwa pia na ibada siku ya Jumapili asubuhi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili. Kutakuwa na maombezi kwa ajili ya kujiandaa Kumuona Mungu kwenye ibada zetu. Saa 2 mpaka saa 3 kamili tutakuwa na ibada ya Kiingereza. Saa 3 kamili mpaka saa 4 tutakuwa na wanafunzi na maandiko ambao tunaenda kujifunza maneno mazuri ya Mungu. Na saa 4 mpaka saa 6:30 tutakuwa na ibada kuu ambayo Mungu anaenda kutembea kabisa akifanya matendo makubwa. Tunamuona anawaponya wagonjwa na anawafungua watu waliofungwa na vifungo mbalimbali. Hivyo basi, ukiwa unanitazama, ninakukaribisha sana kwenye ibada zetu na Mungu atakubariki sana sana sana. Hivyo basi, naendelea kukaribisha utufuatilie katika chaneli yetu ya Shalom Same TV. Uendelee kutufuatilia, utapata vipindi mbalimbali ambavyo ni nzuri na itakusaidia katika maisha yako. Hivyo basi usiache kutufuatilia. Karibu, karibu sana.